Mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Ng'washi Makigo ana umri wa miaka 35. Yupo huko wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu. Huyu bwana amewaua kwa kuwachinja na kisu watoto wake wawili kisha naye mwenyewe kujichinja mpaka kufa. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea jana tarehe 22 ambako tukio limetokea katika kijiji cha Mwatambuka kata ya Lalago wilayani humo Simiyu, baada ya mwanamke huyo kwenda kwa mdogo wake ambaye mdogo wake anaitwa Luja Makigo akiwa na watoto wake, lakini hakumkuta. Anasema miili ya marehemu hao imekutwa yote ndani ya chumba kimoja nyumbani kwa ndugu wa huyo Makigo, huku kisu ambacho kinasadikika kutumika katika kutekeleza tukio hilo kikiwa kimebaki shingoni katika mwili wa huyo mama ambaye amefanya huo uuaji. Sasa uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mama huyo ambaye pia ni marehemu ndiye alitekeleza tukio hilo la mauaji kwa kuanza kumchinja mtoto wake mkubwa wa kike ambaye anaitwa Nseya Kisena na kisha kumchinja mtoto wake mdogo wa kiume ambaye anaitwa Majaba Kisena na hatimaye kujichinja yeye mwenyewe hadi kufa. Kamanda ameongeza kuwa wenyeji wa marehemu hao, Luja Makigo ambaye ni mdogo wa marehemu, alibaini tukio hilo mara tu baada ya kurudi nyumbani akitokea zahanati alipokuwa amekwenda kwa ajili ya matibabu. Amebainisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugonjwa wa akili, kwani ndugu yake huyo ambaye ni marehemu alikuwa akisumbuliwa na tatizo hilo la ugonjwa wa akili kwa muda mrefu na alishawahi kufanya jaribio la kujiua kwa kujichana shingoni kwa kutumia kiwembe miaka kadhaa iliyopita. Bado tunarudi pale pale kwamba Tanzania kuna changamoto sasa hivi, tuna wagonjwa wengi wa akili, lakini ndio maana wataalamu wanashauri ukimwona kwamba ndugu yako ana tatizo la akili, basi muwahishe haraka sana hospitali, kwa sababu dawa zipo na wakipata dawa wanakuwa wanapata nafuu. Ndio kitu ambacho kila siku tumekuwa tukiambiwa na watu wamekuwa wakielekezwa kwamba usimuone ndugu yako ana tatizo la akili ukamwacha tu nyumbani. Iko siku anakuja kufanya tukio kubwa, wewe mwenyewe unashangaa hata imekuwaje. Kwa hiyo kikubwa jamani, ndugu zetu ambao tunaona kabisa kwamba huyu hayuko sawa, ana changamoto ya akili, tuwapelekeni hospitali. Dawa zipo, dawa zipo, anatulia, wala mtu hawezi kuwaza kufanya hicho kitu. Pamoja na kwamba anakuwa ana shida kwenye akili, lakini hawezi kufanya jambo baya kubwa kama hili ambalo amelifanya huyo mama la kuwachinja wanaye na yeye mwenyewe kujichinja kupoteza maisha. Familia hii imepata msiba mkubwa.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo tunagusa tu mwendelezo wa masomo mbalimbali. Kikubwa ni kwamba kwa miaka sasa karibu 10 na kidogo, Foreplan International imekuwa ni msaada mkubwa kwenye kutatua changamoto mbalimbali za kimaradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza. Jamii kubwa ya Watanzania ilipata na imeendelea kupata msaada kupitia Foreplan International, kupitia virutubisho tiba vya kiasili, ambapo watu wengi waliokuwa na changamoto za mambo ya uzazi wamefanikiwa. Watu ambao kupata ujauzito ilikuwa ni tatizo, wengi wameweza kupata ujauzito. Wale ambao kupata ujauzito unaharibika, wengi wamepata msaada. Wanaume ambao walikuwa na mapungufu ya nguvu za kiume wameweza kuwa wanasaidiwa. Wanaume ambao mbegu zao za uzazi zilionekana kuwa ni kidogo wameweza kupata msaada. Kubwa ni nini? Foreplan International ni taasisi ambayo imejikita kwenye tafiti. Tunafanya tafiti na kuvumbua kila siku iitwayo leo. Tunafuatilia mimea, tunafuatilia taarifa mbalimbali za kiulimwengu na kuvumbua mimea ya kiasili ambayo ina sifa za kimatibabu. Bahati nzuri hapa Tanzania kuna mimea mingi ambayo inashabihiana na nchi za kimagharibi, nchi zingine za Asia, ambapo bahati nzuri kule imeshafanyiwa tafiti. Ndio maana leo hii sasa Mtanzania ambaye una tatizo linalohusu mfumo wa uzazi au dalili zake, kwa mfano umekaa zaidi ya mwaka mzima kwenye ndoa hujapata ujauzito, ni kushauri uje ututembelee. Unapata ujauzito lakini unaharibika, ni kushauri uje utuone. Ikiwa una matatizo ya hedhi, labda unapata siku zako kwa tarehe tofauti tofauti, ni kushauri uje ututembelee. Ikiwa unapata maumivu makali sana wakati wa siku zako za hedhi, nawe pia unastahili upate msaada. We dada ambaye una maambukizi fungus, UTI sugu na mengine kama hayo, ni kushauri utafute ufumbuzi, na ufumbuzi unaweza kuupata ukija Foreplan International. Ofisi zetu ziko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, lakini pia tuna tawi lingine Mwanza, Pamba Road, mkabala kabisa na benki ya NMB, na tawi letu lingine liko Zanzibar, Michenzani, ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, inatazamana na Michenzani Mall. Lakini kwa sasa tuna branch nyingine Dodoma, pale pale Chako ni Chako, na branch nyingine iko Mbeya ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Lakini kwa wale ambao mko mikoa mingine, mnaweza kutupigia kwa namba ambazo mtaziona hapa chini. Kwa namba hizo, bahati nzuri ni kwamba Tunaweza kuwasikiliza tukawashauri na mkatumiwa virutubisho popote pale mlipo nchini Tanzania. Mimi ni JJ Mwaka, hadi wakati mwingine, bye bye.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.